Leo ni Alhamisi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 ya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 13 47 hadi 53. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini, likakusanya na kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbalimbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mnayafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ikawa siku alipoimaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, tunapoishi duniani tunaishi na watu wa namna tofauti tofauti, wenye nia tofauti tofauti tena kabisa. Wakati mwingine watu hushawishika kuwa kama mwingine, lakini sio sawa. Ni vizuri kama Wakristo kuto kutaka kufanana na watu, bali kufanana na Kristo Yesu, kwani watu wana mapungufu mengi pia. Dunia imefananishwa kama bahari. Tukisoma katika somo la Injili, ina kila aina ya kiumbe. Duniani kuna kila tabia njema na ovu, na kwa nyakati hizi mpya na hasa nyakati tulizo nazo, tumetawaliwa kila mahali na mambo hayo maovu. Ni wakati wa waamini kulinda walicho nacho, sio muda wa kuokota, labda okota okota tu maarifa au kuiga iga tu tabia za watu. Omba Mungu akupe maarifa na hekima, kwani bila hekima ya kimungu dunia itakupoteza na itakuangamiza na kupeleka jehanamu. Linda mawazo yako, tafakari kabla hujatenda. Kila uliwazalo kwa akili yako au kulitenda, hakikisha linampendeza Mungu, nawe hakika utaishi baraka. Yesu ni njia, kweli na uzima, na ni njia sahihi. Tumfuate yeye, tumsome kupitia neno lake, na tuendelee sawasawa na anavyotutaka daima, na hivyo tutapata mema. Jambo la tatu na la mwisho linafundishwa ni kuishi maisha ya kujikana. Hatuwezi kurithi uzima wa milele pasipo kujikana. Kuna vingi tunaviona tena vyema sana, lakini vinatukataza kuurithi ufalme wa mbinguni. Tujikane, acha kinachokutoa kwa Mungu, hata kama ni kizuri namna gani, kiache kwa sababu ya faida yako, kwa sababu maisha yako mema. Dhambi inaweza kuonekana tamu, lakini inakukosesha uzima wa milele. Hakuna cha thamani kuliko uzima wa milele. Jikane, mfuate Yesu kimawazo, kimaneno na kimatendo, na umfuate kabisa, nawe utampata Yesu aliyebeba uzima wa milele kwa ajili yako. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.